Na Uganda. Labda kwa Tanzania hali ikoje?
Kwa ujumla kwa Tanzania hakuna ugonjwa wa Ebola. Hatujapata mtu ambaye ameshukiwa au amethibitishwa kuwa na virusi vya Ebola. Lakini kama ulivyosema, kwa sababu Ebola imeripotiwa kuwepo Uganda na kutokana na mwingiliano mkubwa wa wananchi kati ya Uganda na Tanzania, na kulikuwa pia na mshukiwa wa ugonjwa wa Ebola Kenya. Kwa hiyo tulichokifanya ni kutoa tahadhari. Kwa sasa hivi kama serikali tunajiandaa, kwa lugha ya kitaalamu tunaita preparedness, tunajiandaa. Je, kwa mfano Ebola ikitokea, tuko tayari kiasi gani kukabiliana na ugonjwa huu? Kwa sasa hivi ni watoe tu hofu wa Tanzania kwamba hakuna Ebola, Ebola haijaingia Tanzania, lakini tunaendelea kutoa tahadhari kwa wananchi wachukue hatua ili tuweze kuhakikisha Ebola haingii katika nchi yetu. Na tahadhari hii kwa kweli tunataka iwafikie wananchi hasa wa mipakani, kwa sababu huko kuna ile mipaka rasmi, lakini tuna mipaka ambayo isiyo rasmi, kwa sababu kama mnavyojua nchi yetu iko wazi. Kwa hiyo watoe taarifa pale ambapo utamuona mtu ana dalili za Ebola, na tumetoa matangazo kwenye njia mbalimbali za radio, TV na kwenye vipeperushi, dalili za Ebola ni zipi na ugonjwa huu unaambukizwa kiasi gani. Kwetu sisi kama serikali tunataka kuwathibitishia Watanzania tumejiandaa vizuri kukabiliana na ugonjwa huu ambao ni hatari. Na ukiangalia takwimu, ugonjwa huu wakipata watu 100, takriban watu 50 mpaka 60 wanafariki. Kwa hiyo sio ugonjwa mzuri kabisa. Kwa hiyo ninaendelea kuwatoa hofu wa Tanzania, lakini tunataka kila mtu achukue tahadhari.